Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yani ushuhuda wa Yesu yenye kulitangaza neno la Mungu hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku, sawasawa na maandiko matakatifu. Somo letu la leo tutalipata katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake, akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Sura hii ya 7 ndiyo mwanzo hasa wa huduma ya Yesu baada ya kwamba amekwisha kuchagua wanafunzi wake na amekwisha kuwafundisha masomo mbalimbali ambayo yanahusu mahusiano yao kwa wao, mahusiano yao na watu wanaowahudumia, lakini pia ukaribu wao na ibada mbele za Mungu. Tukichukua mfano wa hapa duniani, ni kama vile mtawala katika nchi au rais wa nchi anapokuwa amechaguliwa, anatumia muda wake kutengeneza baraza, kutengeneza wawakilishi wake, kutengeneza watu ambao watamwakilisha katika majimbo, katika mikoa, katika wilaya, ili kwamba atakapokuwa anatoa maelekezo yanaenda na kumfikia kila mtu katika ufalme wake. Yesu Kristo ndio alianza sasa kutenda kazi yake, na katika kazi yake hapa duniani katika Galilaya. Tunamwona Yesu hapa baada ya kwamba amekwisha kufundisha yale mafundisho yake katika sura ya 6, akaingia Kapernaumu. Kapernaumu ndio mji ambao Yesu alikuwa anakaa. Kwa hiyo ni mji wa nyumbani, ndio mahali ambako alikuwa anaishi. Sasa akateremkia pale, manake anafahamika, watu wanamjua, lakini sasa ndio ameanza kazi yake. Tunakutana na habari njema sana hapa ambayo kama ingelikuwa ni waandishi wa magazeti leo au watangazaji katika vyombo vya habari wangeliweza kutoa vichwa tofauti tofauti. Labda mwingine angesema Yesu astajabishwa na imani ya akida, au mwingine angeweza kusema sijaona imani kubwa namna hii, au akida aliyemstaajabisha Yesu. Kwa hiyo unakuta hapa kulikuwa na tukio moja kubwa sana. Akida ni nani? Akida ni afisa katika jeshi mwenye askari 100 chini yake. Katika jeshi la siku za leo tungeweza kusema ni mtu kama captain, mtu ambaye ana sifa kubwa, ni mtu ambaye amesoma na amesomea mambo yale ya jeshi, lakini ana uzoefu mkubwa na pia ni mtu ambaye ni mtawala aliye na watu chini yake wengi, vikosi vikubwa chini yake. Na huyu akida alikuwa na watumwa wengi, kama kawaida alikuwa na watumishi wake wengi, lakini kulikuwa na mtumishi wake mmoja ambaye alikuwa ameugua sana, na anasema ilikuwa karibu ya kufa. Sasa alifanya kitu gani? Alifanya kitu cha tofauti. Alisikia habari za huyu Yesu, na aliposikia habari za Yesu, kwa sababu ya upendo aliokuwa nao kwa mtumwa wake, aliazimu kufanya kitu, na kitu alichofanya ni kutuma ujumbe kwa Yesu. Na alipotuma ujumbe kwa Yesu, aliamini yeye moyoni mwake kwamba Yesu anao uwezo wa kumponya mtumwa wangu. Kwa hakutuma kama kujaribisha. Tunapoendelea kusoma habari yake, tunaona kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ameamini kwamba Yesu anaweza akatenda kitu. Na katika hatua aliyofanya, alituma wazee wa Wayahudi, kwa sababu alijua kwamba yeye sio Myahudi, na kwa sababu alijua kwamba kati ya Wayahudi na watu wa mataifa kulikuwa na umbali, kulikuwa na hali ya kutokuwa karibu. Kwa akatuma watu ambao wangeliweza kumuombea. Na katika mstari wa 4 tunaona kwamba wale wazee walienda kwa Yesu, na kuna kitu ambacho kiliwasukuma kwao kumwendea Yesu, na kilichowasukuma ni kwamba walimuona ni mtu anayestahili. Kwa hiyo wakamwambia Yesu kwamba msaidie tafadhali, kwa sababu ni mtu ambaye anastahili, na kwa nini analipenda taifa letu, na pia kwamba alijitoa kutujengea sinagogi. Na tunaona Bwana Yesu aliitikia. Alichoitikia Yesu, hatuwezi kusema aliitikia kwa sababu aliona kwamba kweli huyu mtu anastahili, kwa sababu ya sababu ambazo amezitoa hapa. Lakini jambo moja ambalo tunalijua kuhusu Yesu ni kwamba Yesu anamuona kila mtu anastahili huruma yake, anastahili msaada wake. Kwa hiyo Yesu hana upendeleo. Mtu yeyote yule ambaye anamuita Yesu hunyosha mkono wake au hujitokeza ili kuweza kumhudumia. Hakuna mtu ambaye atamuita Yesu na Yesu akamkatalia, kwa sababu alikuja kwa ajili ya wanadamu wote na anawapenda. Kwa Yesu akawa ameitikia, na Yesu alipoitikia akaenda nao, na walipokuwa wanakaribia, yule akida akatuma ujumbe, akamtuma rafiki yake ambaye akasema, usimsumbue Bwana. Maana yake ni kwamba Bwana, usijisumbue kuja nyumbani kwangu, kwa sababu mimi sistahili wewe uje chini ya dari yangu. Sasa hapa utaona maneno kama yeye kumbe moyoni mwake anajiona kwamba hastahili, lakini wale watu wazee wa Wayahudi wao walimuona Yesu, walimuona yule mtu kwamba anastahili. Kwa hiyo kwa vipimo vya wanadamu walimuona kwamba anastahili kwa sababu amefanya hiki na amefanya hiki na amefanya hiki. Lakini Yesu yeye alienda sio kwa sababu yule anastahili, na yule mtu pia sio kwamba alijiona kwamba anastahili. Moyoni mwake alijua kwamba mimi sistahili, lakini yeye Bwana ana uwezo, sio lazima aje nyumbani kwangu. Na anasema hivi, ikiwa mimi nina mamlaka, naweza nikatuma mtumwa huyu aende kule afanye ninachokitaka na akafanya. Aliamini kwamba Yesu Kristo ni zaidi ya mimi, yeye ni Bwana mkubwa, yeye ana uwezo mkubwa zaidi, tena ana nguvu nyingi, yeye ni mtawala. Kwa hiyo kama mimi naweza nikatuma mtumwa wangu, nenda kule, njoo huku, kafanye hiki, na akafanya. Akatuma ujumbe kumwambia Bwana Yesu, naomba usijitaabishe kuja huku, tuma neno tu na mtumwa wangu atakuwa mzima au atapona. Hili lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa ni kubwa sana. Maana yake ni kwamba wewe Yesu umkubwa, wewe unaweza ukatuma neno tu. Ikiwa mimi naweza nikatuma mtumwa, wewe unaweza ukalituma neno tu. Na Yesu alipolisikia alistaajabia maneno haya, akasema, sijaona imani kubwa namna hii. Ni imani kubwa, sijaona imani kubwa namna hii. Anasema hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na Yesu anapoongea vile, anaongea kama mwana wa Mungu, anaongea akionyesha kwamba imani hii ni imani kubwa, kwamba huyu mtu ameamini ya kwamba mimi ninao uwezo wa kulituma neno, sio wa kutuma mjumbe. Yaani yeye huyu mtu sio kwamba anahitaji mtu labda aje amguse au kwamba anahitaji nimwombee, nimshike au nitume maombi, lakini ameamini kwamba mimi ninao uwezo. Hiyo ilikuwa ni imani kubwa, na Yesu hakufika kweli mahali pale, kwa sababu tunasoma kwamba baada ya hapo Yesu alipowaambia wale watu waliokuwa pamoja nao, hakuendelea kwenda kule kwa yule akida. Na pia hatumuoni Yesu akianza kuomba, hatumuoni Yesu akipeleka chochote, lakini tunakuwa tumesikia habari za watu watatu. Tumesikia habari za Yesu mwenye uwezo wote, mwenye kuponya. Tumesikia habari za akida ambaye ameamini kwamba Yesu anao uwezo wa kutuma neno. Tumeambiwa habari za yule mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa, yule mtumwa. Hao watu watatu hawakuonana na Yesu. Hao watu wawili hawakuonana na Yesu. Lakini tunachokiona ni katika mstari wa 10 kwamba wale waliotumwa walipofika pale nyumbani wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Tunajifunza mambo mengi sana hapa kuhusu uweza wa Bwana wetu Yesu Kristo na nguvu zake, mamlaka aliyonayo, na kwamba kile alichokiamini yule akida ndicho kinachotokea leo, kwamba tunapata msaada kutoka kwa Bwana Yesu, tunapata kuponywa, tunapata kufunguliwa, tunapata kuwekwa huru, sio kwa sababu Yesu yupo hapa akitugusa kwa mkono, lakini aliamini jambo ambalo ndilo ambalo lingetokea, ambalo ndilo lilotokea leo hii. Yesu Kristo amelituma neno lake duniani pote, na habari njema za Yesu Kristo zinazohubiriwa zina uwezo. Neno la Kristo ambalo mtazamaji wangu unalisikia leo lina uwezo. Kama unamwamini Yesu, unaweza ukalichukua neno la Yesu unalolisoma katika Biblia na ukamwambia mtu, na lile neno lina nguvu, kwa sababu neno la Mungu linao uwezo ndani yake ya kufanya mambo makubwa ambayo Mungu ameyakusudia. Na kama wewe mwenyewe mpendwa mtazamaji bado hujamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, au habari hizi ni habari ambazo ni ngeni, napenda kukuambia kwamba neno la Mungu lina nguvu. Neno hili tunalolihubiri, neno hili linalotoka katika Biblia, neno linalomhusu Yesu Kristo lina uwezo, kwamba neno hili alilituma, na toka miaka zaidi ya 2000 tangu Yesu alipokufa msalabani kwa ajili ya dhambi za wanadamu na akafufuka kutoka kwa wafu na akapaa mbinguni, ameliacha neno lake ambalo aliwatuma wanafunzi, na mpaka leo hii tunapohubiri na tunapolitangaza jina la Yesu na neno la Yesu Kristo lina nguvu leo ya kuponya, ya kuokoa na ya kusamehe dhambi. Kwa leo hii Yesu Kristo anawaita watu, anasema njoni kwangu ni nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Yesu Kristo yuko tayari kukupumzisha. Mpendwa mtazamaji, ninapenda kukualika leo kwa huyu Yesu Kristo ambaye tumejifunza kwa huyu akida kwamba yeye anao uwezo, analituma neno lake tu. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo unaweza ukawa ukasema laiti ningelikuwa mahali fulani ningelisikia habari za huyu Yesu. Habari njema ni kwamba hapo ulipo Yesu anakupenda na yuko tayari kukufikia kwa neno hili. Na kwa maneno haya, mpendwa mtazamaji, ninapenda kukukaribisha kama bado hujampa Yesu maisha yako kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninapenda kuleta mwaliko kwako Kwamba Yesu anakupenda na anataka leo aweze kukusamehe dhambi zako. Kama hujawahi kufanya sala ya toba ya kumwomba Yesu akusamehe dhambi zako, napenda kukupa habari njema kwamba Yesu yuko tayari kusamehe dhambi zako leo. Hapendi mtu hata mmoja apotee katika dhambi zake. Na kwa hiyo ukitubu dhambi zako leo, kumwambia Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu, leo hii atakuokoa, atakusamehe dhambi zako na atakufanya kuwa mzima. Napenda niombe na utafuatana nami katika sala hii ili uweze kupata msamaha wa dhambi zako na upate maisha yenye ushindi. E Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umelituma pote duniani. Na Bwana, umesema kwamba yeyote anayeliamini neno lako anapata uzima. Ninaomba Bwana unisamehe dhambi zangu. Naomba Bwana unisamehe maovu yangu. Naomba Bwana unifanye kuwa mtu mpya. Naomba Bwana uniokoe. Ninaomba Bwana unifanye kuwa kiumbe kipya. Nisamehe maovu yangu Bwana. Ninakupokea wewe upate kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kuwa ulilipia dhambi ya watu wote pale msalabani na ulilipia dhambi yangu Bwana. Ninakushukuru kwa upendo wako, kwa kuwa umenipenda. Ninakupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu leo nitakufuata wewe na kukutumaini wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, ninapenda kukuambia kwamba neno la Mungu ni kweli. Naendelea kulifuata neno la Mungu. Na kama unaweza ukapata mahali ambapo kuna watu wengine ambao wanamcha huyu Yesu Kristo, unaweza ukapata ushirika pamoja nao. Lakini nikukaribishe zaidi katika channel yetu hii, utaendelea kupata mafundisho ambayo yatakujenga na kukuimarisha zaidi. Na Mungu akubariki.